Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi ni jambo jema kwa mara nyingine tena, bila kutoa chochote kwa Mungu ila huruma zake, hatimaye tumeiona tena asubuhi njema kama hii. Jina lake litukuzwe. Nitumie fursa hii
Fanya hivi. Mgeni tuliye naye hapo. Tunakupa taarifa, wewe ndio utajua ametoka na barikiwa. Shukuru.
Nitumie nafasi hii kuweza kuwakaribisheni nyote mnaosikiliza mawimbi ya sauti hapa. Ikiwa uko hapa karibu, aidha uko mbali, jisikie kama umekaribishwa, ili kusudi tuwe wote katika kufuatilia nini tunachoweza kukipata katika mfululizo wa mada zetu ambazo tunaenda kuanzana nazo asubuhi ya leo. Nakumbuka ni jana tulipokuwa tunajaribu kuonesha namna gani ambavyo Mungu alikuwa amewachagua Waisraeli kama kanisa lake ambalo lingekuwa mwalimu kwa mataifa mengine yote, lakini kwa kushindwa kutii maelekezo, basi ahadi zote licha ya kwamba zilikuwa imara ziliweza kubadilishwa na ukengeufu wao. Tumesoma mafungu mengi ili kuthibitisha maneno hayo, namna gani ambavyo Mungu alikuwa amewapa ahadi ambayo hata kwa wewe na mimi tungeweza kuingiwa na kiburi. Kumbuka alikuwa amewaambia ya kwamba pale jua litakapoacha kuwaka mchana, lakini pale mwezi na nyota vitakapoacha kuwaka wakati wa usiku, basi naye atakoma kuwa Mungu kwao. Unaweza ukaona namna gani ambavyo hiyo ahadi ilikuwa imara sana. Hayo tuliyasoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 31 mpaka 37. Ikiwa na muda uliotulia utayafuatilia, utayakuta maneno hayo. Lakini baada akaenda mbali zaidi akasema pindi itakapojulikana huko angani kuna nini na nini, lakini uzito wa hii ardhi ni kiasi gani, itakapojulikana ipo yeye atakoma kuwa Mungu kwao. Sasa ukaona bado ulikuwa ni ushahidi tosha ya kwamba asingeweza kuwaacha. Lakini kumbe walikuwa wamesahau jambo moja, alikuwa amewahakikishia ya kwamba yote hayo yangekuwa endapo wangedumu kuwa waaminifu wa sheria zake. Lakini kwa kweli wakawa hawakufanya hivyo, na hatimaye Mungu akawaacha. Tuliyasoma hayo katika kitabu cha Mathayo 23 mstari wake ni wa 37 mpaka 39. Ulifika wakati akawatangazia ole ya kwamba Jerusalemu, Jerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale wote ambao nimewatuma kwako. Sema, angalia, mmeachiwa hali ya ukiwa, na kwamba hamtaniona mpaka mtakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Kauli hiyo ikawa imeonyesha wazi ya kwamba ameondoa ufalme wake kwao, na mafungu mengine tulijaribu kuweka wazi namna gani ambavyo Mungu mara zote anatamka mara moja, lakini inapobidi kulingana na ukengeufu huwa wakati fulani anatamka mara ya pili. Tukasoma kisa kizuri namna gani ambavyo Mungu aliwahi kutoa ahadi kwa Finehasi kipindi alipokuwa ameonyesha wivu kwa jinsi gani ambavyo watu wake walitaka kupotosha ukweli kwa kuingiza upagani ndani ya kambi. Akamwahidi ya kwamba wewe na nyumba yako mtabaki kuwa makuhani milele. Yetu tulikuwa tumeisoma kitabu cha Hesabu 25 mstari wa 7 mpaka wa 10. Ushahidi kwamba baadaye alibadilisha ahadi hiyo kama matokeo ya ukengeufu. Tukasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 30. Akasema ni kweli alisema hayo kwamba wewe na ukoo wako au na nyumba yako mtakuwa makuhani milele, lakini neno hilo au mambo hayo hebu niende mbali nami. Kwa nini? Kwamba wote wanaonitii watakaoniheshimu nami nitawaheshimu, lakini watakaonidharau nitawaona kuwa si kitu. Akasema katika ukoo wako hata kuwepo kijana hata mmoja, wote watakufa kabla hawajazeeka, kwa sababu ya kosa moja tu la kutokuwa watii. Sasa naomba kusonga mbele na somo la leo. Mfululizo wa mada hizi katika wakati huu wa asubuhi ni historia ya kanisa. Historia ya kanisa. Mungu amekuwa na watu wake licha ya kwamba wamekuwa wakizidiwa kwa idadi na wale waovu, madamu ni waaminifu, hao wamebaki kubeba sifa ya kuwa kanisa la Mungu. Sasa leo niliahidi kwamba tutaanzana na kitabu kile cha Tumaini la Vizazi Vyote sura 23.
Ndio.
Uanzane na paragrafu ile inayotamka maneno Sanhedrin. Sasa baada ya kuwa Israeli wamefika mbali, wamepotoka, wamekengeuka, wamemwacha Mungu kwa kufuata maelekezo yao na wala si maelekezo ya Mungu. Kristo baada ya kuwa amewarudisha kwenye msingi kashindikana, aliamua kuwapa kisogo, akatoka, kama matokeo ya kauli tuliyoisoma kwenye kitabu cha Mathayo 23. Sasa niombe unisomee maeneo hayo ushuke, ndipo tuanzie hapo, ndipo tutakapopata msingi wa kwenda kuona kanisa sasa la mitume linaanza wakiwa wanajitegemea kando ya mfumo wa Sanhedrin ya Kiyahudi wakati ule, na ikawa ndio mwanzo mpaka wa leo. Sisi tuko hapa badala ya kuona wenzetu kule. Hatukuvuta bangi mbichi kama wengi wasemavyo, tuna akili timamu, ila kuna sababu, na hiyo sababu hatutaki kuipata kwa yeyote, ila tunatakiwa tuipate kwa Kristo aliye kielelezo chetu. Karibu sana.
Anaanza kusema Sanhedrini.
Sikia, ndio hapo hapo.
Sanhedrini hali yake ya kuwa mwana wa Mungu.
Sanhedrin Ni sura ya 23. Rudia kusoma tena rafiki.
Sura ya 23 Tumaini la Vizazi Vyote inasema ufalme wa Mungu umekaribia.
Taja na huu ukurasa wa chini.
Ni ukurasa wa 162, kurasa za Kiingereza ni 231.
Nashukuru. Haya, twende.
Anaweza kusema Sanhedrini hali yake ya kuwa mwana wa Mungu.
Anasemaje? Sanhedrin hali yake ya kuwa mwana wa Mungu.
Ikiwa viongozi wa Israeli wangempokea Kristo,
Ikiwa viongozi wa Israeli wangempokea Kristo,
angewatukuza kama wajumbe wake wa kuipeleka
angewatukuza kama wajumbe wake wa kuipeleka Injili ulimwenguni.
Injili ulimwenguni. Fursa ya kuwa watangazaji wa ufalme na neema ya Mungu,
Fursa ya kuwa watangazaji wa neema ya neema na ufalme wa Mungu ilitolewa kwao kwanza.
na ufalme wa Mungu ilitolewa kwao kwanza. Lakini Israeli
Sikiliza, lakini Israeli hakujua wakati wa kujiliwa kwake, hakuwa makini.
hakujua wakati wa kujiliwa kwake. Wivu na kutoamini kwa viongozi wa Wayahudi
Sikia, wivu wa kutokuamini kwa viongozi wa Kiyahudi.
vilikoma na chuki ya wazi.
Hebu yasome vizuri hayo maneno.
Vilikomaa na kuwa chuki ya wazi,
Vilikomaa na kuwa chuki ya wazi,
na mioyo ya watu ikageuzwa mbali na Yesu.
na mioyo ya watu kwa sababu ya uongozi mbovu ikaenda mbali kabisa mpango wa Mungu.
Ndio anasema Sanhedrini ilikuwa imekataa ujumbe wa Kristo.
Naendelea hapo sasa, naomba tuende angalau tukiwa tunatanua vizuri ufahamu wetu ili mjue kwa nini tuko hapa. Hicho ndicho chanzo cha wana matengenezo kuwepo, kwamba kinachopelekea wana matengenezo kuwepo ni kurudisha ukweli unaokuwa umekataliwa, unaokuwa umeharibiwa. Ndicho kile ambacho kimepelekea tuwe na fungu kuu Isaya 58 mstari wa 12. Sikiliza tena kwa makini, soma hapo mtumishi.
Anasema Sanhedrini ilikuwa imekataa ujumbe wa Kristo,
Anasemaje? Sanhedrin ilikuwa imekataa ujumbe wa Kristo. Sasa tuiweke vizuri hivi, Sanhedrin ya wakati ule ndio General Conference ya wakati huu. Sijui kama naeleweka vizuri.
ndio
Yaani lile ndio ilikuwa baraza la Kiyahudi kama makao makuu ya kanisa wakati ule, kwamba walikuwa wameukataa ujumbe wa nani?
wa Kristo, na ilitafuta kumuua.
Wa Kristo. Songa mbele. Na ilitafuta kumuua, si tu kwamba walikataa tu ule ujumbe, lakini pia walitafuta kumuua. Songa mbele.
Kwa hiyo Yesu aliondoka Yerusalemu,
Kwa hiyo Yesu aliondoka Yerusalemu, akiondoka kutoka moja kwa makuhani, yaani viongozi wa dini, kama ambavyo tulitoka sisi kuwa chini ya viongozi hao.
akiondoka kutoka kwa makuhani, viongozi wa dini,
Endelea.
watu waliokuwa wamefundishwa sheria,
Watu ambao walikuwa ni walimu na wamefundishwa kabisa, wamehitimu kwa swala la sheria.
akageukia jamii nyingine
Akageukia jamii nyingine ili atangaze kwao ujumbe wake na kuwakusanya huko wale ambao
ili atangaze kwao ujumbe wake na kuwakusanya huko wale ambao wangepeleka injili kwa mataifa yote.
wangeipeleka injili kwa mataifa yote, kwa sababu hawa waliokusudiwa kuwa walimu wa dunia wamekataa kufanya jukumu lao, kama leo General Conference ambapo wamekataa jukumu walilopewa. Tulisoma jana Shuhuda kwa Kanisa gombo la 7 kurasa 138 paragrafu ya pili ya kwamba Waadventista Sabato ndio waliopewa ujumbe wenye kukata wa kuonya ulimwengu dhidi ya uovu unaoendelea, kuwaongoza kuitii sheria yake na kuwatangazia onyo endapo watashindwa kufanya hivyo. Lakini jukumu hilo wamelikwepa kwa kueleza vizuri ya kwamba hata makanisa ya Kijumapili nao wamepewa jukumu hilo la kuwarudisha watu kwa Kristo, na kwamba wanatambua michango yao, na kwa njia hiyo hao nao ni wajumbe wa Mungu, kinyume kabisa cha uhalisia. Sasa ikiwa ni hivyo, kuna haja gani ya mikutano ya effort? Kama ni hivyo basi, si tungeacha tu wote tukatulia, maana na wao wana jukumu hilo. Lakini haiko hivyo.
Sasa kama ilivyokuwa sasa kwa Wayahudi, wakawa wamekwepa hilo jukumu, Kristo akatoka ili akatafute wengine watakaokamilisha jukumu hilo. Songa mbele mtumishi.
Anaendelea kusema kama vile ambavyo nuru na maisha ya watu
Anasemaje? Sikiliza sasa. Kama vile nuru na maisha ya watu vilikataliwa na mamlaka ya kidini mnamo wakati ule wa Kristo, ndivyo ambavyo vitu hivyo vimekuwa vikikataliwa katika kila kizazi kinachofuata baada ya pale.
vilikataliwa na mamlaka za kidini mnamo wakati wa siku za Kristo, ndivyo ambavyo vitu hivyo vimekuwa vikikataliwa katika kila kizazi kinachofuata baada ya pale.
Wapendwa, hayo ni maelezo ambayo yanahitaji usikivu kwa yote mwenye akili timamu. Mimi mwenyewe nikiwa nimesoma hapa, ninaweza nikawapa ushahidi wa dakika 2-3 wa kuwafanya mshtuke. Mimi nimekuwa mzee wa kanisa kwa miaka 9. Ukafika wakati ambao humu ndani katika kufuatilia mafundisho nikaja kugundua ya kwamba fundisho la utatu lina sintofahamu. Ni pale nilipokuwa nikisoma mwongozo unaelekeza hivi kwamba Yesu na Baba na Roho Mtakatifu ni watatu. Yaani kuna mmoja, kuna wa pili na kuna watatu. Hujanielewa vizuri. Yaani ni hivi. Kwenye mwongozo namba 5, imani ya msingi namba 5 inathibitisha wazi ya kwamba Roho Mtakatifu naye aliumba akishirikiana na Baba, akishirikiana na Mwana.
Akiwa Mungu Roho.
Akiitwa Mungu Roho wakati huu. Sasa mimi nikauliza, naomba nisaidiwe nukuu inayopatikana katika kitabu kinaitwa LHU kwa kifupi, kirefu chake ni Lift Him Up, au ni ile kesha asubuhi tulionayo mpaka sasa, ambalo linaitwa Mwinue Yesu Juu, Januari 4, ambaye anazungumza ya kwamba Mungu alilikusanya jeshi la malaika akawatangazia nafasi aliyonayo mwana wake na kumsimika kuwa na uwezo sawa na Baba. Hiyo inawekwa vizuri kwenye Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8 kurasa 268 paragrafu ya 3. Inaweka vizuri hivi: Mungu ni baba wa Kristo, Kristo ni mwana wa Mungu. Kristo amepewa nafasi iliyotukuka, amefanywa kuwa sawa na Baba. Lakini huku wanasema hakuna, wote wanalingana, hakuna anayezidi mwingine. Sasa mimi nikawaomba, jamani, hapana, naomba mnisaidie hii nukuu maana yake ni nini? Walikataa. Nasema sisi hatusomi hayo. Kisa hiki ni kirefu, naweza nikachukua muda zaidi wakati niko kwenye somo jingine. Hiki kisa nitakiweka vizuri, mtashangaa muda mwingine. Sasa naomba nisonge mbele na kile tunachodumu nacho.
Anaendelea kusema historia ya Kristo kuondoka kutoka Yudea
Songa mbele. Historia ya Kristo kuondoka kutoka Yuda
imekuwa ikirudiwa tena na tena.
imekuwa ikirudiwa tena na tena.
Wakati wana matengenezo walipolihubiri neno
Wakati wana matengenezo walipoamua kulihubiri neno la Mungu, hawakuwa na wazo la kujitenga
la Mungu, hawakuwa na wazo la kujitenga kutoka katika kanisa lililokuwepo, lakini viongozi wa dini wasingeivumilia nuru ile,
kutoka katika kanisa lililokuwepo, lakini viongozi wa dini anasema wasingeweza kuvumilia ile nuru.
na wale walioibeba
Sikiliza sasa, na wale walioibeba walilazimika kutafuta kundi jingine la watu ambao walikuwa na uhitaji huo ukweli.
walilazimika kutafuta kundi jingine la watu waliokuwa wanahitaji ukweli. Katika siku zetu hizi,
Sikiliza sasa, katika hizi siku zetu watu wachache wala si wengi miongoni mwa wale wale wanaodaiwa kuwafuata wana matengenezo, anasema wanahimizwa na roho ile ile, roho ile ile ya kujitenga.
watu wachache miongoni mwa wale wanaodaiwa kuwafuata wana matengenezo wanahimizwa na roho ile ile. Wachache
Wachache wanasikiliza sauti ya Mungu na wako tayari kukubali ukweli
huisikia sauti ya Mungu na wako tayari kukubali ukweli ukiwasilishwa katika mwonekano wote ule.
ukiwasilishwa katika namna yote ile.
Mara nyingi wale wanaofuata nyayo za wana matengenezo
Mara nyingi wale wanaofuata tena, wanaofuata hizo nyayo za matengenezo wanalazimika kugeukia mbali na kuwayaacha makanisa wanayoyapenda ili
wanalazimika kugeukia mbali na kuiacha makanisa wanayoyapenda ili kuweza kutangaza mafundisho ya kweli ya neno la Mungu.
Alafu na mara nyingi wale watafuta nuru nao wanalazimika kuacha kanisa la mababa ya zao kwa sababu ile ile ili.
Na mara nyingi wale wanaotafuta nuru nao wanalazimika kuliacha kanisa la mababa zao kwa sababu ile ile, ili waweze kutii.
Amina. Mimi baada ya kuhoji na kuhitaji ushahidi kamili ili kusudi niweze kuelewa, wakanikatalia. Baadaye mwenyekiti wa conference alipiga simu kwa mchungaji na kuamuru nifutwe kesho yake. Sasa baraza wakagoma, wakasema huyu mtu anafutwaje? Hatujajua shida ni nini. Mimi nimeomba kisomwe kitabu, badala ya kusema labda watu wakae wanisomee wanielimishe, Anapiga simu anasema kesho huyo afutwe tena, asirudi kuhudhuria hapo ibada, na kama atasumbua mniambie polisi aje kumtoa kwa nguvu. Sasa mimi nikasema kuna polisi tena kanisani? Baraza ikabidi wakae waanze kuchuja kulikoni, hiki kitu kimetokana na nini? Lakini muda ulifika ambao ilibidi tu mchungaji ajitahidi kutii maelekezo ya simu iliyotoka juu. Hata kahitaji kumtafuta mchungaji mwingine kushauriana katika hilo. Baraza wakakomaa wakakataa, wakasema mpaka tujue sababu ni nini. Hawezi ukasema tu hivi hivi kwa ufupi kwamba mtu afutwe tena asirudi kuhudhuria. Kwa kawaida mtu akifutwa si huwa anahudhuria, eh?
Ndiyo.
Sasa kwa kosa hili la mimi kuhoji kuhusu fundisho la utatu, nifutwe na nisihudhurie, nikija kwa kulazimisha askari aje anichukue. Sasa nikasema mimi nitasubiri askari, yaani mpaka anivunje miguu kwa kosa gani? Sinabidi nitoke mapema.
Ndiyo.
Sasa kuna yule mwenzangu yule Nehemia akahoji, kulikoni, kwa nini? Kwanza kwa nini mmekataa msisome hizi nukuu na sisi tukazisikia? Inawezekana zina ukweli. Kwa nini mmekataa? Akasema huyu naye inawezekana ni mwenzake. Kwa nini anasema hivyo na yeye atengwe miezi 10? Sasa tukagundua kwamba hapo mambo yamesha haribika. Tuwapishe tu, tunafanyia ibada nyumbani na baadaye tukaamua kwenda mahala, kwa tunaendelea. Lakini kumbe hatukujua ndivyo ilivyokuwa tangu huko nyuma. Swala la kukataa ukweli inaenda sambamba na uasi. Sasa ngoja nisonge mbele. Huu ndiyo mwanzo, watu wa Mungu, wa watu kujitenga.
Amina.
Huu ndiyo mwanzo. Kwa hiyo tunajitenga na uovu tukijaribu kufuata ukweli kwa mujibu wa maelekezo yaliyotolewa. Sasa kanisa la mitume chanzo chake ni hicho, kwamba Yesu alitoka na wanafunzi wake. Sasa niombe mtumishi wa Mungu nitafutie kitabu kinaitwa AA, kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts of Apostles, kurasa 585, paragrafu, angalia paragrafu ya 3. Hapo sasa tunaanza kuingilia yale makanisa saba ambayo ni kanisa moja lenye vipindi saba kama chanzo cha Yesu kutoka na mitume wale 12 kabla Yuda hajamsaliti, wakawa wako pembeni mpaka Yuda akawa ndiye mtunza fedha. Swali, Yuda alikuwa ni mtunza fedha wa Sanhedrin?
Hapana.
Wakikusanya sadaka walikuwa wanapeleka kule.
Hapana.
Hiki kitendo kikapelekea liwepo kanisa jingine ambalo limeanzishwa na Kristo mwenyewe, hana mawasiliano tena na wapi?
Ndiyo.
Na kule Yerusalemu. Hata meza ya Bwana walishiriki yeye na wanafunzi wake. Mtengenezee ndani. Mbona mtengenezee ndani kama kweli mnataka kutengeneza? Swali, Yesu kama kielelezo alitengenezea ndani?
Hapana, alitoka.
Usitake kutafuta ushuhuda kokote kando ya Yesu. Bahati nzuri wote tumesikia hapa ya kwamba kwa wote watakaohitaji kutii ukweli lazima wafuate nyayo za nani? Za Yesu.
Yesu.
Tutasikia vizuri hapa, tutaelewa. Naomba nisomee hapo kwanza tupate nini maana ya makanisa saba. AA kurasa 585 paragrafu ya 3. Ukiandika hivyo basi mambo yanafunguka, na hiyo ipo kwenye sura ya ngapi? Sura ya 57. Andika AA au kitabu cha Matendo ya Mitume cha Roho ya Unabii kurasa wa 585 paragrafu yake ni ya 3. Tunaenda kupata tafsiri ya nini maana ya makanisa saba. Ni 1, 2, 3, 4 mpaka 7 au inamaanisha nini? Ndipo tusonge mbele. Maana wengine wanasema oh, mnaenda kuanzisha kanisa la 8 kwa sababu tu ya kutokuelewa maana ya makanisa saba.
Kitabu ni Act of Apostle au Matendo ya Mitume, ukurasa 585 aya ya 3.
Ndio. Karibu.
Anasema hivi: majina ya makanisa saba
Anasemaje? Sikia, majina ya makanisa saba ni ishara ya kanisa katika vipindi tofauti vya enzi ya Ukristo.
ni ishara ya kanisa katika vipindi tofauti vya enzi ya Ukristo. Namba ya 7 inaonyesha utimilifu
Namba ya 7 inaonesha utimilifu na ni ishara ya ukweli
na ni ishara ya ukweli kwamba jumbe zinakwenda hadi mwisho wa wakati.
kwamba jumbe zinaenda hadi Mwisho wa nini?
Wa wakati.
Wa wakati ndio.
Anasema wakati ishara zinapotumiwa zinafunua hali ya kanisa katika vipindi tofauti tofauti
Wakati ishara zinapotumiwa zinafunua hali ya kanisa katika vipindi tofauti tofauti katika historia ya dunia.
katika historia ya ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma hata kurasa 586 paragrafu ya kwanza. Kuna kitu ninachotamani hapo angalau kiingie kidogo akilini.
Anasema hivi, Kristo anazungumziwa akiwa anatembea katikati ya vinara vya dhahabu.
Anasemaje? Kristo anazungumziwa akiwa anatembea katika vinara vya dhahabu.
Hivyo ni mfano wa uhusiano wake na makanisa.
Hivyo ni mfano wa uhusiano wake na makanisa.
Yeye yuko katika mawasiliano endelevu na watu wake, anajua hali yao halisi,
Yeye yuko katika mawasiliano endelevu na watu wake, anajua hali yao halisi, anaangalia utaratibu wao, uchamungu wao, kujitolea wakifu kwao.
anaangalia utaratibu wao, uchamungu wao, kujitolea wakfu kwao. Ingawa yeye ni kuhani mkuu na mpatanishi katika patakatifu pa juu, bado anawakilishwa kama yule anayetembea juu
Ingawa yeye ni kuhani mkuu na mpatanishi mkuu katika patakatifu pa juu, anasema bado anawakilishwa kama yule anayetembea juu na chini
na chini katikati ya makanisa yake duniani.
katikati ya makanisa yake dunia. Hebu achia hapo tu mtumishi, kapumzike. Nilichokuwa nikikitafuta kwanza mapema, nilikuwa nataka tuelewe maana na tafsiri sahihi ya makanisa haya saba. Sio makanisa 1, 2, 3, 4 mpaka 7. Hapana, ni kanisa moja ambalo linakuwa likisafiri katika nyakati tofauti tofauti, nyakati saba, kutokana na hali ya ukiroho ya wakati huo na majira ya nini kinachoendelea. Kwa hivi tabia ya kanisa hili linapewa jina hili, tabia ya kanisa hili linapewa jina hili kwa idadi ya makanisa saba, na haviwezi vikazidi vipindi saba. Kwa sababu gani? Namba 7 ni ukamilifu wa namba ambayo Mungu amependa kuitumia. Ukiona namba 6, hiyo si namba ya Mungu. Sasa sikiliza, amezungumza kitu kingine cha ziada katika ukurasa 586 paragrafu ya kwanza. Akasema hivi, Kristo amekuwa akitembea katika vile vinara saba, kwa maana ya katika yale makanisa mangapi? Saba, akichungulia na kuangalia mienendo ya hawa watu, wanaendeshaje mambo yao.
7.
Kwa hivyo usije ukajidanganya kidhani ya kwamba tulipo hapa tumejificha, hakuna anayetuona. Yesu yuko huko mbali, hakuna. Yesu yuko mbinguni kama kuhani, wakati huo huo bado anazungukia nini? Makanisa kuangalia nyendo. Je, tunafuata maelekezo aliyoyatoa? Sasa baada ya kusikia maneno hayo, nitatamani kuona tunaingia katika kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya pili mstari wake ni wa kwanza.
Ndiyo Ufunuo.
Tukishasomewa tafsiri ya neno makanisa saba tukajua, tutakaposoma hapo hatutachanganyikiwa. Karibu sana. Ufunuo 2 mstari wake ni wa kwanza.
Anaweza kusema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso
Anasemaje? Na kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika,
andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba,
haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nini?
nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katika vile vinara saba vya dhahabu.
Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Anasema, nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume na wao sio, ukaona kuwa waongo.
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka.
kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako,
Lakini sikiliza, unajua unaposikia maneno mengi mazuri mazuri alafu ukasikia neno lakini, kama kwenye sikio kuna uchafu, kisumbua angalau upunguze, kama si kumaliza, usikilize. Unaambiwa mazuri alafu unakuja unaambiwa lakini kuna shida.
ndiyo,
Sikia, hebu ndio, lakini nina neno juu yako.
lakini nina neno juu yako
Huyo ni Kristo anawaeleza kanisa la Efeso,
ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
ya kwamba umewacha upendo wako wa kwanza.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukafanya matendo ya kwanza.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo yale ya kwanza.
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara changu katika mahala pake, usipotubu.
mahala pake, usipotubu.
Subiri wapendwa, hili ni kanisa moja katika yale makanisa saba, kanisa la Efeso. Kanisa la kwanza ni kanisa la Efeso, kanisa la pili ni kanisa la Smirna, Kanisa la tatu ni kanisa la Pergamo, kanisa la nne ni kanisa la Thyatira, kanisa la tano ni kanisa la
Sardi,
Sardis, kanisa la sita ni kanisa la Philadelphia na kanisa la saba ni kanisa la Laodikia.
Laodikia.
Sasa hili kanisa la kwanza tumesikia vizuri namna gani ambavyo mwanzo walikuwa vizuri. Kuna maneno yametajwa pale, lakini kuna kitu umekikosea, umeusahau ule upendo wako wa kwanza. Na kwa mantiki hiyo utatakiwa kurudi ujikague, utubu, la sivyo nitaking'oa kinara cha taa. Unajua kuna wakati mtu akila akashiba anajisahau, anasema unajua Mungu ni mwenye upendo, na kwa sababu hiyo atatuvumilia, tutaenda tu mbinguni kwa neema. Tuliwaambia neema haikuruhusu kutenda uovu. Hili kanisa la kwanza wapendwa la Efeso ndilo kanisa pekee ambalo lilimtambulisha Kristo. Na hebu niombe tupate angalau usahihi wa nini kilichokuwa kimepungua kwao mpaka Yesu akawatamkia hivyo. Hebu nitafutie rafiki kitabu hicho hicho cha AA ukurasa wa 580 paragrafu ya kwanza shuke mpaka ya pili. Kuna kitu walichokuwa wamekikosea mwanzo, walikuwa vizuri, lakini baadaye wakaanza kurudi nyuma. Nini kilichopelekea warudi nyuma? Utakisikia, na hicho kitu kitabaki kuwa hivyo. Ndiyo, sisi tumejitenga kule kwa wenzetu kwa kuchukizwa na mienendo mibovu ya mafundisho ya uovu yaliyoingizwa, lakini tukiwa huku tunaweza kujisahau tukakosea kosa takalotupelekea kuwepo huku kusiwe na nini, kusiwe na mchango wowote. Najua unapomweleza mwenzio madhaifu, anzia kwako. Hiyo ndio injili original. Karibu nisomee kama umefika. Tusikie udhaifu gani ambao walikuwa wamekutwa nao baada ya kuwa wameanza vizuri, lakini kisha wakakosea.
Matendo ya Mitume ukurasa wa 580 aya ya kwanza
Hiyo ni sura ya 57 bado.
anasema hivi: lakini baada ya
Ndio. Lakini sikiliza, kabla ya hilo walikuwa vizuri, baada ya nini? Ya muda.
muda bidii ya waumini ilianza kunywea,
Endelea. Bidii ya waumini ilianza kunywea na upendo wao kwa Mungu na wao wenyewe ukapungua, ubaridi ukaingia kanisani.
na upendo wao kwa Mungu na wao kwa wao ukapungua, ubaridi ukaingia kanisani. Wengine walisahau njia nzuri
Wengine walisahau njia nzuri na ya ajabu waliokuwa wamepokea hiyo kweli.
na ya ajabu walioipokea ile kweli, mmoja baada ya mwingine
Sikiliza, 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 mmoja baada ya mwingine miongoni mwa hao wazee,
miongoni mwa wazee anasema miongoni mwa wazee wa viwango
miongoni mwa wazee wa viwango
walianguka kwenye nyadhifa zao kwa kifo.
walikufa, yani kwamba walitoka kwenye zile nafasi walikuwa wamezisimamia.
Baadhi ya wafanyakazi wachanga
Baadhi ya watumishi wachanga kiroho
ambao wangeweza kushiriki mzigo
ambao wangebeba yale majukumu ya wazazi wao ya washiriki hawa,
ya washiriki hawa na hivyo kuwa tayari kwa ajili ya uongozi wa busara
na hivyo kuwa tayari kwa ajili ya uongozi wenye busara.
walikuwa wamechoshwa na ukweli unaorudiwa mara kwa mara.
Sikia, walikuwa wamechoshwa na ukweli unaorudiwa mara kwa mara.
Katika hamu yao ya kitu kipya na cha kushangaza, walijaribu kuanzisha awamu mpya
Sikia, katika hamu yao ya kitu kipya na cha kushangaza, waliamua kuanzisha kitu kingine kigeni kipya
za mafundisho yenye kupendeza zaidi
na mafundisho yenye kuvutia zaidi
kwenye akili nyingi, lakini
kwenye akili nyingi, lakini
si kupatana na kanuni za kimsingi za Injili.
si kwa kupatana na kanuni za kimsingi za Injili.
Anasema katika kujiamini kwao na upofu wao wa kiroho walishindwa kung'amua kwamba mambo haya ya kipuuzi na madanganyo yangewafanya wengi kuhoji juu ya uzoefu wa siku zilizopita,
Sikia, katika kujiamini kwao na upofu wao wa kiroho walishindwa kung'amua kwamba mambo haya ya kipuuzi na madanganyo yangewafanya wengi kuhoji juu ya uzoefu wa siku zilizokuwa zimepita nyuma, na jambo hilo lingewasababishia watu kuchanganyikiwa na kutokuamini.
na jambo hili lingesababisha watu kukanganyikiwa na kutokuamini. Naendelea na paragrafu ya pili.
Hebu soma hayo machache ya paragrafu ya pili.
Anasema mafundisho haya ya uongo yalipohimizwa, tofauti zikazuka na macho ya wengi yakigeuzwa wasimuone Yesu kuwa mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yao.
Anasemaje? Mafundisho hayo ya uongo yalipohimizwa, tofauti tayari zikajitokeza na macho ya wengi yakageuzwa, wasimuone Yesu kuwa mwanzilishi na mkamilishaji wa imani ya wachia tu hapo rafiki. Nimetangulia kueleza ya kwamba matengano mara zote yamekuwa yakitokana na uzushi ama uovu unaoingizwa. Sasa sikiliza kile ambacho Kristo amekitamka kwenye kanisa hili ya kwamba lakini mmeacha upendo wenu wa kwanza. Alikuwa amebeba katika hayo, amezama katika hayo, amesimama katika hayo.
Wale wazazi wa wale vijana, kwa maana ya mitume wale 12, walipoanza kufa mmoja baada ya mwingine, watoto wao walichoshwa na yale mafundisho ya kurudia rudia. Sasa hujanielewa vizuri, naomba niliweke vizuri hivi. Injili waliokuwa nayo mitume ilikuwa ni ya kuwatangazia Wayahudi ya kwamba Yesu aliye mwana wa Mungu alikuja, kwa mujibu wa Yohana 3:16, alikuja akazaliwa, akaishi na mumemuua, amefufuka, baba yake amemfufua na ameenda mbinguni, ameenda mkono wa kuume, anatuombea. Hiyo ndio ilikuwa injili ya mitume, ikawa inaleta taharuki sana. Sasa wakati fulani hayo mafundisho yakaonekana ni kero kwa Wayahudi. Sasa kile kitendo cha kuyarudia rudia, hawa watoto wa mitume wakayaona kama ni kama kikwazo, wakachoshwa na yale mafundisho ya kurudiwa rudiwa, wakabuni mafundisho mengine. Kumbe wameenda kando ya ukweli, na kisha wakakengeuka. Na sasa yale mafundisho ya uongo yalizidi kushika kasi, waumini wakashituka, wakaanza kuwa na matabaka kama ambavyo imejitokeza sasa. Kwa hiyo mtu asikudanganye. Kwa nini madhehebu ni mengi? Ni kwa sababu ya upotovu mwingi. Upotovu ukishajitokeza, wale wafuasi wamekuwa wakiachana na wale ambao wamekengeuka. Na hiyo hatua kwa hatua Bwana anatembea na wao wachache hivyo hivyo, inabaki kuwa kanisa lake mpaka Yesu anakuja, atawakuta waaminifu na waovu wakiwa pembeni. Sasa sikilizeni watu wa Mungu. Kwa kadiri ukweli ambavyo umezidi kutoa kupendwa sana, wafuasi wa injili ya kweli wamekuwa wakidumu kwa kipindi kifupi sana. Hujanielewa vizuri, naomba niweke vizuri. Wakati kanisa la mitume linaanza chini ya mwongozo wa Kristo na mpaka Yesu anaondoka wakiwa ni waumini 120 kwa mujibu wa kitabu cha Matendo 1:15, ulikuwa ni mwaka wa 31. Naomba nipe masikio kidogo hapo. Naomba kujenga hoja vizuri ili upate kunielewa kwamba mara zote wasema kweli wamekuwa hawadumu kuwa wa kweli kwa muda mrefu. Hiyo ni moja. Pili, wasema kweli wamekuwa hawapendwi na hivyo wamekuwa hawawezi kudumu kwa miaka mingi. Utaelewa vizuri baada ya muda. Sikia. Mitume, kanisa safi lililofananishwa na farasi nyeupe kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo 6. Kanisa lao lilidumisha mafundisho yao kuanzia mwaka wa 31 wakati Yesu anapaa kwenda mbinguni mpaka mwaka wa 100 wakati mtume wa mwisho Yohana anapokufa. Hiyo ni sawa na miaka 69. Nimesema tu ya sambamba. Kanisa la pili la Smirna wameupokea huo mwenge au umepokea hicho kijiti mwaka wa 100 baada ya kuwa mitume wote wamekwisha wamekufa mpaka mwaka wa 313. Hapo watakuwa wamesafiri au wamesambaza ukweli wao kwa kipindi cha miaka mia ngapi? 225. Unajua usipokuwa na mimi kimahesabu utashindwa kuelewa. Naomba kulirudia hiyo. Mitume wamesafiri kuanzia mwaka wa 31 wakati Yesu amepaa kwenda mbinguni mpaka mwaka wa 100 wakati Yohana mtume wa mwisho anakufa kifo cha uzee baada ya kutoka kisiwani Patmo. Haya mafundisho yao yakawa yamesafiri kwa muda wa kipindi cha miaka 69. Lakini kanisa la Smirna lililopokea kijiti lilianzia pale mwaka wa 100 mpaka mwaka wa 313.
Ndio.
Nilikuwa nimewachokoza pale kwa maana ya kupitiwa, kwa ndipo nataka kulisahihisha. Kuanzia mwaka wa 100 mpaka mwaka wa 313 ni kipindi cha miaka 213. Sawa sawa?
Amen.
Hicho ni kipindi ambacho kanisa la Smirna la pili lilidumisha mafundisho yake. Lakini kanisa la tatu la Pergamo lilianzia mwaka wa 313 mpaka mwaka wa 538. Hicho ni kipindi sawa na miaka 225. Sasa angalia kadiri tunavyosafiri miaka inazidi kufanyaje?
Pungua.
Kuongezeka. Si kama tunaelewana?
Ndio.
Kwa nini inaendelea kuongezeka? Uovu unaongezeka. Ngoja utaona tukifika mbele namna ambavyo matengenezo yalivyokolea ilianza kupungua. Sikiliza, mwaka huo 538 mpaka mwaka hilo sasa ni kanisa la Thiatira. Kuanzia mwaka wa 538 mpaka mwaka wa 1517 lilikuwa ni kanisa gani?
Thiatira.
Thiatira, ambapo hizo sasa ni zama za kati za giza totoro, kipindi ambacho ndicho unaweza ukashangaa sana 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 jinsi gani ambavyo Mungu aliendelea kutunza ukweli wake. Hicho ni kipindi cha totoro, giza totoro la ukweli. Uovu ulichukua, sasa huo siiti ukweli, uovu ulichukua miaka 979. Hiyo hesabu nimeipataje? Yaani ni hivi, kanisa hilo la Thiatira lilisafirisha mafundisho yake kuanzia mwaka wa 538 mpaka mwaka wa 1715, 1517, mwaka wa 1517.
Ndiyo.
Kuna miaka na mwaka, tusichanganye hapo, naomba kulirudia. Kanisa la Thiatira limesafirisha mafundisho yake ya upotovu kuanzia mwaka wa 538 kipindi cha giza mpaka mwaka 1517. Sawa?
Ndiyo.
Ni sawa na kipindi cha miaka 979. Kuanzia hapo mwaka wa 1517 likapokea kanisa la Sardi ambalo lilisafirisha mafundisho yake kuanzia hapo mpaka mwaka wa 1798 wakati mateso yalipokoma.
Sadi.
Na hapo walisafirisha mafundisho yao kwa kipindi cha miaka 281. Umeona kama imeanza kupungua eh?
Ndiyo.
Hao ni wana matengenezo wa Kikatoliki. Maana kipindi chote hicho cha mwaka 538 mpaka 1517 ni kanisa Katoliki lilikuwa limeshika hatamu dunia nzima. Ndio maana leo naambiwa kanisa la kwanza ni Wakatoliki. Hapana, ni baada ya kuwa wameongoza mateso kwa hawa wafuasi wazuri, wakawa wamewaua kwa kiwango ambacho hakielezeki. Tutasoma vizuri katika kitabu cha Waebrania 11:36. Wakawa wamewaua watu wengi sana, inakadiriwa watu milioni 100 wakafa. Sasa kanisa hili la Sardis la wana matengenezo kutoka katika kanisa la Katoliki wakiongozwa na nani? Na Martin Luther, walidumisha mafundisho yao kwa kipindi cha miaka 281 tangu mwaka ule wa 1517 mpaka 1790 na ngapi? Na nane.
Na 8.
Likaja kanisa la Philadelphia ambalo lilipokea kuanzia huo mwaka wa elfu moja mia ngapi? 798 mpaka 1844. Hapo sasa ni kipindi cha miaka 46. Umeona jinsi miaka imezidi kushuka eh?
Ndiyo.
Kwa hivyo ukweli daima umekuwa ni kitu kisichovutia, na hivyo wausemao wamekuwa wakichukiwa na kupunguziwa miaka yao kwa wakati mfupi sana. Sijui kama tunaelewana.
No.
Sasa shangazo na hiki kinachoendelea kuanzia mwaka 1844 mpaka leo ni miaka mingi sana. Kwa nini ni mingi? Ni kwa sababu makanisa yamechukua sura ya yale makanisa yaliyoasi kupatana na ulimwengu, hivyo hakuna mateso. Wasema ukweli hawezi kuuawa. Nimechukua tu muhtasari, lakini nitaendelea kuliweka vizuri kwa kulifafanua. Hujanielewa vizuri, ni mpaka tusome kitabu cha Pambano Kuu cha Kiingereza kurasa wa 47 cha Kiswahili kurasa wa 36, sehemu inayoanza na maneno kuna swali jingine. Kinachopelekea waaminifu wasidumishe ukweli kwa miaka mingi ni kwa kuwa wamekuwa wakichukiwa sana na wale ambao wanaonywa, na hivyo kupelekea kuwatesa na kisha kuwaua. Lakini mara wanapokutwa wameungana wote wanakuwa marafiki. Tutaliweka vizuri kwa ufafanuzi kwa kina kwenye kanisa la pili, la pili na la tatu. Naomba tusikilize hayo maneno ili turudi kule mwanzo. Nataka tuweke muhtasari tunapotembea tujue tunaenda wapi. Sawa sawa?
Anaanza kusema ukurasa wa 38 Kiswahili, 47 Kiingereza.
Anasemaje? Naam.
Anasema
Anzia mahali panaposema kuna swali jingine.
ndiyo, kuna swali lingine tena lenye muhimu zaidi
Naam. Kuna swali jingine tena lenye muhimu linalovutia wasikilizaji, linalopaswa kushughulisha usikivu wa makanisa ya leo.
lililopaswa kushughulisha usikivu wa makanisa ya leo. Mtume Paulo anasema kwamba wote watakaoishi maisha ya utauwa
Sikiliza, Mtume Paulo anasemaje? Wote watakao maisha ya utauwa katika Kristo Yesu watapatwa na mateso.
katika Kristo Yesu watapatwa na mateso. Timotheo wa pili 3:12.
Timotheo wa pili 3:12. Ehe.
Kwa nini basi
Sikiliza, kwa nini? Ni kwa nini kwa kiwango kikubwa mateso yanaonekana kutulia?
kwa kiwango kikubwa mateso yanaonekana kutulia? Sababu pekee ni kwamba kanisa limekubaliana na kupatana na kiwango cha hali ya ulimwengu, na hivyo haliamshi upinzani wowote.
Sababu ni ipi? Kanisa limekubaliana na kupatana na kiwango cha hali ya ulimwengu, na hivyo hali haliwezi kuamsha upinzani wowote.
Dini iliyopo katika wakati wetu
Sikiliza sasa, dini iliyopo katika kipindi chetu hiki sio kama ile iliyokuwa ya kipindi cha watumishi wa Mungu, kanisa safi, kanisa la Waefeso kule la mitume na takatifu, iliyokuwa kitambulisho cha imani katika nyakati za Kristo na mitume wake.
sio ile iliyo na tabia safi na takatifu iliyokuwa kitambulisho cha imani katika nyakati za Kristo na mitume wake. Hii ni kwa sababu tu ya roho ya kupatana na kukubaliana na dhambi, kwa sababu kweli kuu za neno la Mungu hazijaliwi kabisa, kwa sababu kuna uchaji wa Mungu kidogo sana
Sikiliza, hii ni kwa sababu tu ya roho ya kupatana na kukubaliana na dhambi. Kwa sababu gani? Kweli kuu za neno la Mungu hazijaribi kabisa, kwa sababu kuna uchaji kidogo mno wa Mungu ndani ya kanisa, kiasi kwamba Ukristo unaonekana wazi kabisa unapendwa na dunia.
ndani ya kanisa, kiasi kwamba Ukristo unaonekana wazi kabisa kupendwa sana na ulimwengu.
Unasikia ilivyokaa vibaya? Unaweza usinielewe mpaka nikupe maelezo mazuri. Iko hivi, mitume walikuwa na kazi moja ya kukemea kwa nguvu, kwa sauti isiyopinda maovu na madhaifu ya Wayahudi, na hivi ikawapelekea kuamsha chuki dhidi ya mitume na kuanza kuwawinda na kuwatia ndani. Kwani unafikiri hao wenzetu tuliokuwa nao, ndugu zetu, wanapofikia hatua ya kushindwa kuja tukae meza moja tujadili ukweli, lakini badala ya kufanya hivyo wanaenda polisi, unafikiri hiyo nguvu ni ndogo? Hiyo ni historia inajirudia.
Hapana, mkubwa.
Wala ndugu wamekuwa wakiwapeleka ndani mara kwa mara, si kidogo. Hebu nithibitisha hayo maneno, nitafutia kitabu cha hicho AA ukurasa wa 59 paragrafu ya pili. Hiyo ni sura ya 6.
Ndio anamalizia kusema,
Ngoja kwanza malizia haya maneno, alafu utanisomea, utakuwa umeshapata hapo.
anasema hebu kuwepo na uamsho wa imani
Soma ndio. Hebu kuwepo na uamsho wa imani na nguvu ya kanisa kama lile la kwanza la mitume.
na nguvu ya kanisa la kwanza, ndipo roho ya utesaji
Sikiliza, ndipo roho ya utesaji itakapofufuliwa na moto wa mateso kuwashwa upya.
itakapofufuliwa na moto wa mateso kuwashwa tena.
Sasa ameimaliza hiyo sentensi, anaenda kutusomea ushahidi unaothibitisha jinsi gani ambavyo mitume kilichowapelekea kuteswa ni kwa sababu ya kusema ukweli kwa rangi na jina lake, na hivyo kuamsha chuki ya Wayahudi, kuwatafuta mitume kwa nguvu zote wahakikishe wamekufa. Nisomee hapo. Hiyo ni sura ya 6 kama sijakosea. Umeshafika mtumishi?
Ni sura ya 6. Nasema ukurasa ngapi?
59 paragrafu ya pili.
Kitabu kinaitwa Act of Apostle au Matendo ya Mitume.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni sura ya 6 ukurasa wa 59 aya ya pili.
Ndiyo. Ndiyo.
Anasema hivi: mitume walizungumza waziwazi juu ya dhambi kuu ya Wayahudi
Anasemaje? Mitume walizungumza waziwazi juu ya dhambi za Wayahudi
kwa kumkataa na kumuua mkuu wa uzima,
kwa kumkataa na kumuua mkuu wa uzima.
lakini walikuwa waangalifu
Sikiliza, lakini walikuwa waangalifu
wasije wakakatisha tamaa wasikilizaji wao.
wasije wakakatisha tamaa wasikilizaji wao.
Ninyi mlimkana yeye aliye mtakatifu na mwenye haki.
Sikiliza, ninyi mlimkana yeye aliye mtakatifu na mwenye haki.
Petro alisema, mkataka mpewe muuaji, mkamuua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu alimfufua katika wafu, ambaye sisi ni mashahidi wake.
Petro alisemaje? Mkataka mpewe muuaji, mkamuua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu alimfufua katika wafu, ambaye sisi tu mashahidi wake.
Na sasa ndugu, najua ya kuwa mlifanya hivyo kwa kutojua, kama walivyofanya watawala wenu.
Na sasa ndugu, najua ya kwamba mliyafanya hayo kwa kutokujua, kama walivyofanya watawala wa maana ilifika wakati wakashirikiana na viongozi wa serikali, lakini mambo yale ambayo Mungu alitangulia kuyazungumza kwa kinywa cha manabii wake wote ya kwamba Kristo atateswa, ameyatimiza hivi.
Lakini mambo yale ambayo Mungu alitangulia kusema kwa vinywa vya manabii wake wote ya kwamba Kristo atateswa, ameyatimiza hivi. Alitangaza kwamba Roho Mtakatifu alikuwa akiwatia watubu na kuongoka,
Alitangaza kwamba Roho Mtakatifu alikuwa akiwatia watubu na kuongoka.
na akawahakikishia kwamba
Hapo akawahakikishia kwamba
hapakuwa na tumaini la wokovu isipokuwa kwa rehema za yule ambaye walikuwa wamemsulubisha.
hakukuwa na tumaini la wokovu isipokuwa kwa rehema za yule ambaye walikuwa wamemsulubisha.
Ni kwa kumwamini yeye tu
Sikiliza, ni kwa kumwamini yeye peke yake ndipo dhambi zao zingeweza kupata nini?
ndipo dhambi zao zingeweza kusamehewa.
Msamaha. Sasa sikiliza watu wa Baba, inatosha mtumishi. Kile kilichowapelekea mitume kuamsha chuki ni kwa sababu mitume walikuwa wakiwadumishia ukweli masikioni mwao Wayahudi ya kwamba nyinyi mlikosea. Kitendo cha kumkataa huyu mfalme wa uzima, mkamuona kwamba huyu jambazi aliyeitwa nani, aliyetolewa gerezani awe huru badala ya Yesu, alikuwa nani?
Baraba.
Baraba, jambazi katili aliyeua watu ambao pengine wangeorodhesha idadi ya watu waliouliwa na yeye.
Halafu wakamwacha huyo awe huru, badala yake mfalme wa uzima wakamchukua wakamweka juu ya msalaba wakampiga. Sema mlikosea kosa kubwa. Kwa hivyo walikuwa wakidumisha dhambi hizo mbele zao, na hivyo wakaona kwamba hapa kazi ni moja tu, kuwashambulia, kuwaua, kuwatesa na hivyo. Hiki ndicho kinachoendelea, lakini tukiwaeleza watu wenzetu kwenye mmekosea, lazima mnalitukana kanisa. Hakuna. Mkishakosa ukweli kwa kuutii ukweli kama ulivyo, mmepoteza sifa za kuwa kanisa. Kazi ni moja tu, moja tuiangalie haya mambo ndivyo yalivyo, tusonge mbele. Zaidi ya hapo mnajitengenezea laana isiyo na sababu. Na wakati walivyozidi kuwatesa mitume, walikuwa wakimtesa Kristo mwenyewe, kwa mujibu wa kitabu cha Matendo sura ya 9 mstari wa kwanza na kuendelea. Jinsi gani ambavyo Paulo aliyekuwa amesimamia hilo kabla hajaongoka aliambiwa ya kwamba anamtesa Yesu, kumbe alikuwa anawatesa watu wa nani? Wa Kristo.
Wa Mungu
Kwa hivyo hata sisi tunaponyanyaswa, mjue mnamnyanyasa Kristo, maana roho ya Kristo ndiyo inatusukuma kuyasema haya. Hivi mnadhani ni jambo dogo sisi kuacha majengo mazuri tunakuja kuabudia kwenye mabanzi? Unafikiri ni jambo dogo?
sio jambo dogo, hapana.
Au tuna changamoto ya afya ya akili? Ni kwa sababu ya ukweli, na hii roho si ya mtu yeyote, ni roho ya Kristo tu ndiyo inatusukuma kufanya haya. Ndiyo. Sasa sikiliza, hawa watu ilifika wakati wakawa wameamua kuufanya ukweli kwa rangi na jina lake uwe wazi, kama ambavyo leo tunafanya, bila kujali tutachukiwa ama tutapendwa. Na daima watu wachache wamekuwa wakisema ukweli kuliko wengi. Itabaki hivyo mpaka Yesu anarudi. Tulisoma kitabu kile cha Shuhuda kwa Kanisa gombo la 3 kurasa 252 paragrafu ya kwanza na ya 4 kwamba tuna kazi moja tu ya kudumisha masuto kwa wale ambao wanauharifu ukweli wa wazi na kuupindua, hata kuwafundisha wengine uovu na kudiriki kuwazuia watu wasiufuate ukweli kwa kuwatisha ya kwamba tutawafuta ushirika. Hatari. Hatari sana. Ukisoma ile sura inamzungumzia Elia namna gani ambavyo alizidi kumsuta sana nani? Ahabu, ambaye leo hii tungesema ni kiongozi wa General Conference, kwa sababu Ahabu ndiye alikuwa kiongozi wa taifa la Israeli. Lakini ilifika wakati mambo yakawaharibikia. Sasa sikiliza, tukishuka chini kidogo katika sura ile ya pili hiyo hiyo, tunaingia kanisa la pili la Smirna, tunapata kitu pale katika kanisa la Smirna. Hebu nisomee hapo kwa malaika wa kanisa.
Ndiyo anasema, ndiyo anasema,
Ndio sura ya pili, soma hapo kanisa la Smirna.
ndiyo fungu la 8 anasema, na kwa malaika wa kanisa iliyoko Smirna andika.
Naam. Na kwa kanisa la malaika aliyeko wapi?
Smirna, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho.
Andika, andikaje? Kabla hujaendelea. Kwa kila kanisa mtoa ujumbe ni nani? Ni Kristo. Ukitaka kuelewa anayoeleza utasoma katika ile sura ya kwanza, ushuke chini ile paragraph inayofuata kuanzia mstari wa 4 na kuendelea, utakutana na maelezo yanayoonyesha wazi haya yote ya kwamba mjumbe anayetoa ujumbe kwa kila kanisa ni Kristo. Ngoja nifungue Biblia kwanza. Na hapo ndipo utakapopata siri ya kwamba Roho Mtakatifu ni roho ya Kristo na ni roho ya nani? Ya Baba.
Baba.
Kuna siri pale, lakini mpaka wewe umeruhusu Mungu akusaidie kuelewa. Wengine wataishia kusema ni Mungu Roho. Mungu Roho. Sasa wakati Mungu anasema katika Mwanzo 6 mstari wa 3 kwamba Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu. Hivi kweli hata kama uliishia la pili utaelewa kwamba hapo kuna Mungu Roho alafu kuna Mungu mwingine? Si hatari sana. Nimefika pale. Tuko katika fungu la 8.
Ndiyo anasema, na kwa malaika wa kanisa iliyoko Smirna,
Soma. Anasemaje? Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika,
haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza
haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai.
na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai.
Sasa subiri. Niliposoma fungu la kwanza la kanisa lile la kwanza la Efeso, maelezo yaliyotajwa ni mfano wa hayo hayo kwamba kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo nani nani nani. Sasa kwenye ile kanisa la kwanza, ili ujue kwamba lile anasema ni Yesu, unasoma kitabu kile cha Ufunuo 1:16. Ukisoma ile Ufunuo 1:16 unapata jibu kwamba aliyesema hayo ni Yesu. Nataka tuende kwa ushahidi, hata kama tutamaliza, lakini tuchukue machache yale yale ambayo yako wazi sana.
Ndiyo ushahidi.
Ushahidi kwamba aliyekuwa akiyasema hayo kwa kila kanisa ni Yesu. Soma Ufunuo 1:16.
Anasema, Kwamba naye alikuwa na nyota saba
Anasemaje? Naye alikuwa na nyota saba hapa, yani Yohana anafunuliwa anamuona huyu baada ya kugeuka nyuma. Alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake,
katika mkono wake wa kuume na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake.
kama jua. Aha, achia hapo. Sasa ndio maana pale kwenye maelezo ya kwanza nasema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Soma yale maelezo yanayofuata, haya ndiyo.
Katika Efeso
Nataka tupate uthibitisho wa yale aliyosema.
anasema haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu, na yajua matendo yako.
Anasemaje? Halafu ndiyo, achia tu hapo.
Ndio
Sasa ukisoma lile fungu la 17 ukaendelea mbele, 16 ukaendelea mbele ya sura hiyo ya kwanza, utapata kujua aliyezungumzwa pale ni nani? Ni Yesu.
Yesu
Tunasonga mbele sana lile kanisa la pili la Smirna. Hapa napo tunatakiwa kujua kwamba ni Yesu mwenyewe. Ukisoma lile fungu la 18, soma Ufunuo 1:18. Ndipo tusome kule.
ndio anasema 1:18 anasema kwamba
Hivi mnajua ninachokitafuta kwanza? Mmenielewa vizuri eh? Nataka tuelewe hivi, mjumbe anayetoa ujumbe kwa kila kanisa ni Kristo. Kwa hivyo unaposikia anasema kwa kanisa la mahala fulani anasema hivi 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 hivi, yule anayesema ni nani? Ndicho ninachotaka tukielewe. Sawa sawa.
ndio
Sasa soma Ufunuo hiyo 1:18 tusikie anayezungumza habari kuhusu kanisa la pili la Smirna ni Yesu. Ndipo tutasonga mbele kwenye ile fungu la 8.
anasema na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai.
Naam. Aliyekuwa amekufa hapa akawa hai ni nani?
Yesu Kristo.
Haya, soma fungu la 8 sasa tusonge mbele.
Fungu la 8 anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika,
Na kwa kanisa la malaika aliyoko Smirna andika.
haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho,
Umesikia? Haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai.
aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri.
Sikia, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri.
Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa
Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, lakini ni sinagogi la Shetani.
ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata.
Sikia, usiogope mambo yatakayokupata.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Subiri, watu wa Mungu, tunaishi kipindi ambacho kinahitaji utulivu sana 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 sana.
Amen.
Wapendwa, hili kanisa la pili la Smirna lilikutana na matatizo sana. Ni baada ya kuwa ukweli kama ukweli umepigwa pembeni. Yaani iko hivi, wakati mitume wamekufa mmoja baada ya mwingine kama tulivyosoma, ulifika wakati ambao kanisa la Smirna waliusimamia ukweli, wakausimamia ukweli kwa nguvu zao zote, lakini kilichokuja kufanyika, ilibidi mateso yawe makali ili kuwahafifisha, na kisha wajikute wako wamepwaya na hatimaye ule ukweli upotezwe, uongo utawale. Sikiliza, ukisikia kilichotajwa katika maelezo hayo ya kwamba nanyi mtateswa kwa muda wa siku 10, kilichomaanishwa ni hiki: mwaka wa 303 mpaka mwaka wa 313 kilikuwa ni kipindi hatari sana kwa kanisa la pili hili la kanisa la Smirna. Walinyanyaswa, waliteswa. Ukisoma kitabu kile cha Waebrania 11 mstari 36 na 37, hebu tusikie hayo.
Ndiyo Branham.
Waliteswa kwa kipindi cha miaka 10 kuanzia mwaka wa 303 mpaka mwaka wa 313. Waliteswa, wakauliwa kama wadudu waliopuliziwa sumu.
Ndiyo anasema wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapapate ufufuo ulio bora.
Karibu. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa. Wasikubali ukombozi ili wajipatie ufufuo ulio bora.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
Sikiliza, wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo, kwa kutiwa gerezani, walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo, kutupiwa kwenye viwanja vya michezo, wanaliwa na wanyama na ngozi.
Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi.
Ndiyo walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya.
Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya.
Hatari sana, hatari. Wapendwa, mitume walikutana na wakati mgumu sana baada ya wazazi wao, yani kimaanisha wa mitume kabisa ambao ni 1, 2, 3 mpaka 12, baada ya kuwa wameuawa, wachache waliodumisha usafi wa Injili ndio waliofanyiwa haya, ndio waliofanyiwa haya.
Sasa shangaa, naomba ushangae jambo moja. Kanisa la tatu la Pergamo, mateso yalikoma. Nini kilichopelekea mateso yakome? Hii ni kwa sababu kanisa lilitengeneza muungano na upagani. Kama sijaeleweka vizuri, hebu nitafutie kitabu cha Pambano Kuu.
Ndio.
Pambano Kuu sura ile ya tatu, lakini ukipata nafasi anzia sura ya pili kabisa uunganishe mpaka ya tatu. Sasa sababu ya muda, naomba niangalizie Pambano Kuu sura ile ya tatu, uanzie tu ile aya ya kwanza, alafu nitakwambia uruke pale mbele kidogo.
Ndio.
Hapo ndipo kuna siri kubwa imejitenga hapo.
Ndio. Aya ya kwanza anaanza kusema Mtume Paulo
Anasemaje Mtume Paulo? Soma kwanza kichwa cha habari.
sura ya 3, enzi ya giza la kiroho.
Ehe.
Mtume Paulo katika barua yake ya pili kwa Wathesalonike alitabiri uasi mkuu ambao ungetokea kutokana na uanzishwaji wa mamlaka ya
Mtume Paulo katika barua yake ya pili kwa Tesalonike alitabiri uasi mkuu ambao ungetokea kutokana na uanzishwaji wa mamlaka ya nini? Ya upapa.
upapa. Alitangaza kwamba siku ya Kristo haitakuja usipokuja kwanza uasi na kukufuru.
Alitangazaje? Siku ya Kristo haitakuja usipokuja kwanza uasi na kukufuru.
Akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, apingaye na kujiinua mwenyewe juu ya kila kiitwacho Mungu au yule anayeabudiwa, ili yeye kama Mungu aketi ndani ya hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kwamba ndiye Mungu.
Akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, apingaye na kujiinua mwenyewe juu ya kila kiitwacho Mungu au yule anayeabudiwa, ili yeye kama Mungu aketi ndani ya hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kwamba yeye ndiye nani?
Mungu.
Ndiye Mungu.
Na zaidi ya hayo, mtume anawaonya ndugu zake kwamba siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi.
Na zaidi ya hayo, mtume anawaonya ndugu zake kwamba siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi.
Hata katika siku hizo za mwanzo, mtume aliona makosa ambayo yangeandaa njia kwa ajili ya kukua kwa upapa.
Sikiliza, hata katika siku hizo za mwanzo mtume aliona makosa ambayo angeandaa njia kwa ajili ya kukua. Kwa nini? Subiri. Nasikitika sana, nakosa kauli nzuri ya kutumia. Iko hivi, watu wa Mungu, kuna kitu ambacho kimefichwa sana katika mfumo wa General Conference kwa muda mrefu sana, na mpaka sasa hakijaeleweka.
Sana.
Tumekuwa tukiambiwa hivi, Mfalme Konstantino aliingia katika kanisa la Wakatoliki, lakini tusichokijua na ambacho tunapaswa kujua ni hiki: hivi kati ya Wakatoliki na watu wa Sabato ni nani walianza kuwepo? Unaona Yesu alivyokaa vizuri eh?
Ndio.
Kimsingi walioanza kuwepo ni wale Sabato kama chanzo ama kama matokeo ama matawi ya kanisa la mitume, si ndio?
Ndio.
Sasa unadhani Konstantino angeibukia kanisa gani? Kwa vyote vile Konstantino aliibukia kwa wale ambao ni watoto wa mitume, yaani ni waasisi wa mitume ndio waliopotoka. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa hili unaweza ukahisi kama ninalitoa kichwani, lakini kwa ufupi, mwaka wa 313 mpaka mwaka wa 538, kipindi cha miaka 225 kilikuwa ni kipindi hatari cha waaminifu. Baada ya kuwa mateso yamekoma, waliingiza mafundisho ya uongo kanisani, na hivyo wachache walioyapinga ndio wakawa wanaona kama ni waherikiti, ni wazushi, wakateswa, wakanyanyaswa, wakakimbia, na hivyo kila kitu kikabadilishwa kutoka kuwa cha kisabato na kuwa cha Kikatoliki. Kuanzia hapo mambo yaliendelea hivyo mpaka Wakatoliki wenyewe walipobadilika, nikimaanisha akina William nani, akina Martin Luther na wengineo humo ndani. Sasa naomba tuendelee pale mbele ili upate kitu fulani nachotaka nikizungumze.
Anasema hata katika siku hizo za mwanzo
Tunaendeleaje? Hata katika siku hizo za mwanzo mtume aliona makosa ambayo yangeandaa njia kwa ajili ya kukua kwa upapa, yakiingia polepole katika kanisa.
mtume aliona makosa ambayo yangeandaa njia kwa ajili ya kukua kwa upapa, yakiingia pole pole katika kanisa.
Subiri. Kwa hivyo kilichopelekea mambo kuwa hivi yalivyo ni makosa yaliyokuwa kiingizwa taratibu taratibu, na Paulo aliyaona mpaka anakuja kukatwa kichwa na mfalme Nero. Ni katika harakati hizo hizo za kuupinga nini?
Oh.
Uovu. Lakini waliokuja kuendelea baadaye nao kama kawaida walikuwa wakiteswa na kukimbia, wengine wanauliwa. Ukisoma vizuri katika sura ya pili utapata siri ya kusikitisha jinsi gani ambavyo wale wasema kweli walijificha kama sehemu ya kifungo cha kusikitisha kwenye mfereji uliochimbwa huko chini maelfu ya maili, wakawa wanawazika watu wao huko ndani. Lakini wale wachache waliokubaliana na Ukatoliki walizidi kuwa salama, wakanawiri. Ndicho kipindi ambacho niliwaambia kilikuwa ni cha totoro, Maana ukweli ulipokuwa umezikwa, uovu kainuliwa, ina maana amani ilipatikana, lakini ikiwa ni amani bandia, ili tu waweze kujisahau na kisha waingizwe kwenye uovu usioelezeka kwa kipindi kirefu cha miaka 979 kuanzia mwaka huo 538 mpaka 1517. Ni wakati ulioonekana kuwa mbaya sana, lakini kana kwamba haitoshi, nithibitisha maneno kwamba jinsi gani upapa ulivyokuwa. Tukimbie kule mbele,
Ndio,
mzee wa unabii mtumishi Komesha atalipanua zaidi baadaye. Nijaribu kukimbia niwaambie kwa uwazi hiki nilichokuwa nimekisoma hapa. Kwa kitabu hiki cha Kiingereza ni ukurasa 442, lakini kile cha Kiswahili kile kirefu cha UPH ni ukurasa wa 268 kama sijakosea. Tusikie muhtasari wa hiki nilichokisoma hapa. Kiingereza ni 442 ambapo ukurasa wa nje ni 368. Uone namna gani ambavyo mambo yaliharibika kutoka kuwa kanisa safi na kuwa kanisa la Kikatoliki.
ndio
Na hii ni siri pekee ambayo hauwezi kuisema kwamba Konstantino aliingia kwa Wasabato walioshindwa kutii maelekezo ya Mungu.
wanawaficha.
Wanawaficha, hawezi kusema hivyo. Na ndio maana leo hii walishakubaliana hata katika fundisho lao. Hebu soma sasa kuanzia mahala panapoanza na lakini sanamu kwa mnyama ni nini?
Anasema lakini sanamu kwa mnyama ni nini na itaundwaje?
Ndio. Na itaundwaje?
Sanamu inatengenezwa na mnyama mwenye pembe mbili,
Ndio. Sanamu inatengenezwa na mnyama mwenye pembe mbili.
na ni sanamu kwa mnyama.
Na ni sanamu kwa mnyama.
Pia inaitwa sanamu ya mnyama.
Pia inaitwa sanamu ya mnyama.
Ili kujua namna sanamu inavyofanana
Sikia, ili kujua sanamu inavyofanana na jinsi itakavyoundwa, ni lazima tujifunze sifa za mnyama mwenyewe, yani upapa.
na jinsi itakavyoundwa, ni lazima tujifunze sifa za mnyama mwenyewe, yaani upapa.
Endelea.
Wakati kanisa
Sikiliza sasa, naomba hapa kidogo usafishe sikio.
la awali lilipoharibika,
Wakati kanisa la awali, yani hili samahani, hili kanisa la awali linalozungumzwa ni la watunza Sabato, watoto wa mitume, na tutaona namna gani mambo yalivyoanza.
ndiyo
Songa mbele mtumishi.
anasema, wakati kanisa la awali lilipoharibika kutokana na kujitenga kwenye usafi wa Injili,
Wakati kanisa la awali lilipoharibika kutokana na kujitenga kutoka kwenye, rudia samahani,
kutokana na kujitenga kwenye usafi wa Injili na kupokea na kukubali
kutokana na kujitenga kwenye usafi wa Injili na kupokea na kukubali mapokeo na desturi za kipagani, kanisa lilimpoteza roho na uwezo wa Mungu.
mapokeo na desturi za kipagani, kanisa lilimpoteza roho na uwezo wa Mungu, na ili kutawala dhamiri za watu.
Samahani, nisiposoma TM 265 kabla sijaendelea nitakuwa sijakutendea haki. Nachotaka tukielewe, nataka tuelewe tafsiri sahihi ya kutoka kwa roho. Kwa nini roho atoke? Roho anatokaje? Hiki ni Kiswahili ambacho nisiposoma hiyo nukuu hapa tutapaelewa vizuri. Weka nukta hapo, lakini uombe weja yuko karibu. Ametoka? Basi songa mbele, nitairudia hiyo.
Ndio anaendelea kusema
Soma, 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 soma.
kwamba anaanza kusema wakati kanisa la awali lilipoharibika kutokana na kujitenga kwenye usafi wa Injili
Rudia. Wakati kanisa la awali lilipoharibika kutokana na kujitenga kutoka kwenye usafi wa Injili na kupokea mapokeo
na kupokea na kukubali mapokeo na kupokea na kukubali mapokeo
na kupokea na kukubali mapokeo na desturi za kipagani, kanisa lilimpoteza roho na uwezo wa Mungu.
na desturi za kipagani, kanisa lilimpoteza roho na uwezo wa Mungu.
Yani lilibaki halina mahusiano na Mungu, walibaki kujiongoza wenyewe. Yani walibaki na jengo, walibaki na marumaru, walibaki na magari yaliyopaki mbele ya majengo, walibaki na kila sifa walizonazo, lakini uwepo wa Mungu ndani yake haukuwepo.
Haupo.
Songa mbele, songa mbele.
Anasema na ili kutawala dhamiri za watu,
Anasema, sikiliza sasa, sikiliza hii point pika hii vizuri. Ili kutawala dhamiri za watu, kanisa lilitafuta msaada wa mamlaka ya serikali.
kanisa lilitafuta msaada wa mamlaka ya serikali. Matokeo yalikuwa ni upapa.
Matokeo yake yalikuwa ni upapa.
Kanisa ambalo
Subiri kwanza tuweke vizuri hilo, samahani.
ndio
Unajua kitendo cha kanisa kutegemea msaada wa serikali linaandaaje nguvu au mamlaka ya upapa? Ni kwamba kanisa linajikuta linatekeleza matakwa yake kupitia nguvu ya serikali. Serikali inasikiliza maelekezo ya nini? Ya kanisa.
Ya kanisa,
Na hiki kitu hebu tujaribu ukiona kwa jicho pevu, na huko tunakoelekea, kadiri muungano wa makanisa unavyozidi kupea, ina maana serikali itakuwa inatekeleza matakwa ya nini?
ya kanisa,
Ya kanisa. Hata nyinyi mtakumbuka mwaka 2020 kulikuwa na baraza la maaskofu ya Katoliki, walikuja hapa Tanzania kutafuta kuweka vizuri, kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi, wakaweka mikakati vizuri. Rais akasema hivi, nyinyi wekeni mambo vizuri, waziri yuko hapa, tutatekeleza. Hivi nani anatoa agizo, nani anatekeleza?
kanisa.
Kanisa linatoa maelekezo kwa serikali, serikali inatekeleza.
Ndiyo,
Hicho ndicho kiliwahi kufanyika, kinaenda kufanyika hivi karibuni, na hicho kitendo kitapelekea mambo kuharibika. Nitaliweka vizuri hapa mbele kidogo. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuweka vizuri namna gani ambavyo makuzi ya upapa yanavyokuwa ni kanisa kuongoza serikali. Songa mbele.
ndiyo. Anasema kanisa ambalo lilikuwa na mamlaka ya kuongoza serikali,
Sikiliza sasa, kanisa lililokuwa na nini?
kanisa ambalo lilikuwa na mamlaka ya kuongoza serikali na kuitumia kutekeleza mambo yake,
Kanisa ambalo lilikuwa na mamlaka ya kuongoza serikali na kutumia serikali kutekeleza mambo yake,
hasa kwa ajili ya kuwaadhibu wazushi.
hasa kwa ajili ya kuadhibu wazushi. Hao wanaitwa wazushi, ni wasema ukweli, lakini unapewa jina bovu. Ndio anasemaje?
Anasema ili Marekani iunde sanamu ya mnyama, mamlaka ya kidini ni lazima iwe na mamlaka ya kuongoza serikali
Ili Marekani iunde sanamu ya mnyama, mamlaka ya kidini ni lazima iwe na mamlaka ya kuongoza serikali.
ili kusudi ndiyo
Kiswahili, samahani, hicho Kiswahili kieleweke kwamba sanamu ya mnyama haiwezi kuitwa sanamu ya mnyama mpaka hapo kanisa liwe na uwezo wa kuamrisha serikali, serikali kutekeleza matakwa ya nini? Ya kanisa.
kanisa,
Hilo nitawaeleza baadaye, lilishakuwa kwenye mstari usiopinda. Songa mbele.
ili kusudi mamlaka ya serikali pia
Ili kusudi mamlaka ya serikali pia yaweze kutumiwa na kanisa kutimiza matakwa yake au malengo yake.
yaweze kutumiwa na kanisa kutimiza malengo yake.
Sasa nataka usonge mbele pale.
Ndiyo nasonga, nasema wakati kanisa lilipopata nguvu za serikali
Ehe. Sikiliza, wakati kanisa lilipopata nguvu ya serikali
lilizitumia kuwaadhibu wapinzani wa mafundisho yake,
lilizitumia kuadhibu wapinzani wa nini? Sasa ndipo jiulize, ikiwa serikali inawaadhibu wapinzani wa mafundisho yale ya uongo, unadhani anayeadhibu ni nani?
yake.
Ni kanisa? Ni serikali?
Kanisa,
Ni kanisa linatumia mkono wa nini? Wa serikali, kwa sababu kanisa hawana askari, hawana polisi, hawana virungu, wanaongoza askari, pita hapa, pita hapa, fanya hivi, fanya hivi.
serikali.
Hiki ndicho ambacho kimekuwa kikifanyika na ndicho kitakachoenda kufanyika hivi karibuni. Sasa ni kazi ya wewe kufikiria hivi pale kanisa linapofikia hatua ya kutumia serikali kudhibiti watu waseme ukweli, hawa watu ni wa kweli au ni shida? Ataliweka vizuri mtumishi baadaye, lakini hapa nawapitisha juu juu tu kiaina. Sasa kwa sababu ya muda ambapo sijui umefika wapi, hebu rukia pale panaposema ulikuwa ni uasi.
Ndiyo anasema kwamba ulikuwa ni uasi ndio uliolifanya kanisa la awali kutafuta msaada wa serikali.
Ehe. Ehe. Subiri. Ulikuwa ni uasi uliolifanya ile kanisa la awali kutafuta msaada. Kwa nini? Ulikuwa ni uasi. Kwa hivyo hata kile kitendo tunachokiona sasa, watu wa Mungu tunapowaeleza uhalisia, badala ya kusema waje tutengeneze mazingira ya kukaa meza moja tuyajenge, au waje kuuliza, wanakimbilia polisi, watu wanakamatwa wanawekwa ndani. Huo ni uasi, huu ni mnyororo unaojirudia, na tunayasema hapo kwa roho tu ya upendo. Wale watu wanaofanya haya bila kujua wajue kwamba kuna shida, na hiyo shida hailetwi na Kristo, inaletwa na shetani. Kwa hiyo ni mambo yanayoendelea kujirudia tena na tena. Ni rahisi tu namna hiyo kuweza kutenga muda kutafakari ili tusije tukaangukia pua. Songa mbele mtumishi.
Ndiyo historia hujirudia. Anaendelea kusema na hili ndilo lililoandaa njia kwa ajili ya kuinuka
Naam, nasemaje? Na hili ndilo lililoandaa njia kwa ajili ya kuinuka na kukua kwa upapa, yani mnyama.
na kukua kwa upapa, yaani mnyama. Paulo alisema utakuwepo kuasi
Paulo anasemaje? Sikiliza, kutakuwepo kuasi na kukufuru, na mtu wa kuasi atafunuliwa.
na kukufuru, na mtu wa kuasi atafunuliwa. Hivyo uasi ndani ya kanisa
Hivyo sikiliza hichi Kiswahili, uasi ndani ya kanisa utaandaa njia kwa ajili ya sanamu kwa mnyama.
utaandaa njia kwa ajili ya sanamu kwa mnyama.
Sasa unafikiri kanisa linalozungumza ni kanisa gani?
SDA.
SDA. Uasi ndani ya kanisa utaandaa njia kwa sanamu ya mnyama, watawapa ushirikiano, na huu ushirikiano ni ushirikiano ambao utapelekea mambo kuharibika. Sasa kulingana na uhalisia, naomba urukie pale chini panaposema mtawanyiko.
Ndiyo, Anaanza kusema mtawanyiko mkubwa wa imani
Ndio. Mtawanyiko mkubwa wa imani katika makanisa ya Kiprotestanti unatazama na wengi kama ushahidi ulio wazi wa kutokufanikiwa kwa
katika makanisa ya Kiprotestanti unatazamwa na wengi kama ushahidi ulio wazi wa kutokufanikiwa kwa kupata juhudi za kupata umoja
kupata juhudi za kupata umoja unaotafutwa daima.
unaotafutwa daima. Lakini kwa miaka mingi
Lakini kwa miaka mingi
katika makanisa ya imani ya Kiprotestanti
katika makanisa ya imani ya Kiprotestanti, anasema kumekuwepo na kauli nzito ambayo inapendelea umoja uliojengwa katika vipengele vya mafundisho ya pamoja.
kumekuwepo kauli nzito inayopendelea umoja uliojengwa katika vipengele vya mafundisho ya pamoja.
Subiri kidogo. Hiki kipengele unachokisikia kikionwa kwamba ni kitu kinachoonekana kuwa kigumu, lakini ambacho sasa si kigumu, kinachozungumzia umoja wa pamoja wa kimadhehebu katika mfumo wa kimafundisho, ndio huu unaoona tukiupigia kelele mahali hapa. Fundisho la utatu ambalo kuanzia mwaka wa 1872 halikuwepo kwenye mafundisho ya kanisa la Sabato mpaka 1914 halikuwepo fundisho la utatu, lakini ilipofika mwaka 1910 na amini 1951 likaingizwa na asili yake likiwa ni la Kikatoliki, linatengeneza.
Enyi wa Sabato, nasema nanyi SDA, mlipendelewa na kupewa nuru kubwa.
Ona sasa ninyi mmebadilika na kukanyaga ile kweli ya Mungu mliyokabidhiwa.
Kweli yashangaza Wasabato kusuka nywele, kuvaa mawigi na kuimba wakicheza.
Hata wanawake kuwa shemasi na hata mchungaji. Haya yote ndugu zangu, ninyi mwasoma wapi? Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali mchana, maana pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo. Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali mchana, maana pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo.
General Conference si sauti ya Mungu tena. Roho wa Mungu hakika ameondolewa.
Wameweka raisi wa dunia kwa Wasabato wote, naye huyo ndiye msemaji wa mwisho.
Lesoni nayo imefanywa biashara, kila Sabato yahimizwa inunuliwe.
Hata Biblia roho ya unabii haihimizwi, dunia yote yafunzwa somo moja. Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali Mchana, maana pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo. Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali mchana, maana pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo.
Hata sanamu zatawala kwa Wasabato. Yesu bandia akalilishwa kwa watoto.
Wameondoa nembo ya malaika wale watatu, wameweka yao nembo ya msalaba.
SDA haina tofauti tena na makanisa haya yote ya Jumapili.
Ndiyo maana wanaalikana hata kwenye ibada, Mkatoliki ahubiri kwa Wasabato. Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali mchana, maana pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo. Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali mchana, maana pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo. Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali mchana, maana pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo.